Nawashukuru wale tumekuwa na sisi hizi wiki ambazo zimekuwa zikipita. Wiki zimepita hapa, tumekuwa tukichambua mambo ya maana sana, mambo ya maana sana, mambo ya kuonyesha ukweli wa binadamu, mambo ya kuonyesha ukweli wa mwana wa Mungu, mambo ya kuonyesha ya kwa nini unamhitaji huyu Yesu, mambo ya kuonyesha kwamba hakuna kushinda dhambi bila yeye, mambo ya kuonyesha ya kwamba bila kushinda dhambi yako destiny yako ni jehanamu, na hapo ambapo unaelekea ni mahali pa haki, si kuonewa na si Mungu kuwa dikteta, ni haki. It is just justice. Na tumeongea mambo mengi sana, na wiki ambayo ilipita nilikuwa tumeongea kuhusu vile huwezi pigana na dhambi kama hauna Roho Mtakatifu. Huwezi pigana na dhambi kama hujaokoka. Hivi ndio Yesu anasema kuhusu dhambi. Kama wewe ni mtenda dhambi, wewe basi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa, slave. Yaani the one who sins is a slave of sin. A slave ni mtu ambaye ako chini ya master. Na ili slave atoke chini ya master wake, lazima apigane vita. Sababu the master will not just let the slave go. You are a slave of your lust. Na ndio maana unasema, oh, hiyo injili nimesikia ikisema ukweli, kwa hivyo nitaacha basi. Nitaacha wizi, nitaacha uongo. Lakini kesho uko hapa. You are a slave to that sin. Hauwezi jiokoa wewe kutoka hiyo dhambi sababu wewe ni mtumwa wake. Lazima utiwe huru katika msalaba wa Kristo. Msalaba wa Kristo. Ni hadi utiwe huru ndipo utakuwa na nguvu katika huyo Roho wa Yesu kushinda hiyo dhambi. Yule ambaye hajamwamini Yesu anajidanganya. Binadamu wote hapa nje wana dini ambazo hazina Yesu hapo ndani, na wote wanafanya nini? Wanajidanganya. Kuhubiri Yesu anakudanganya, ni filosofia anakupea ambayo utaishi, ujaribu kuishi na uone kwamba ni filosofia ambayo haina maana. Ukweli pekee ni ukweli wa Mungu na umeandikwa hapa. It is a practical truth kukuonyesha kwamba wewe ni muovu na wewe uko chini ya dhambi zako, na hakuna kutoka chini ya hiyo dhambi bila msalaba wa Yesu Kristo. Hakuna. Utajaribu, ujaribu, ujaribu, ugundue ya kwamba hauwezi. Na tukaongea kwamba ingawa Roho ndiye ambaye anafanya kazi ndani yetu, pia sisi tuna jukumu letu la kufanya nini? Kupigana. We are not passive in this fight. Ndio maana kuna amri nyingi sana, unapewa amri nyingi sana wewe mwenyewe upigane na dhambi. Unaambiwa pigana ukitumia zile nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yako. Ni Mungu ndiye ambaye anaweka hizo nguvu ndani yako kwa kukuonyesha hiyo nguvu iko katika nani? Msalaba. Na kutumia hiyo nguvu iliyo katika msalaba ndio unapigana na dhambi. Amen. Na tukaongea hii wiki ambayo imepita kuhusu dhambi, vita ambavyo havita succeed, vita fake. Tumeongea kuhusu vita fake, sivyo? Tukaongea kuhusu Wanaisraeli.